Mabishano kwenye vizuizi kati ya polisi na watu wanaotaka kufika kwenye biashara zao au sehemu za kazi yanashuhudiwa sehemu mbalimbali za mji wa Kampala. Watu hawa wanaelezea kuwa hawawezi kubaki nyumbani wakiwa hawana chochote cha kufanya ili kuweza kukidhi mahitaji yao ya msingi kama chakula.
Hali hii imetuathiri sana kwa sababu hata wale ambao wangetupa mizigo tusafirishe nao wamekatazwa kufungua maduka yao. Sasa tuko hapa tumeshindwa la kufanya.
Lakini polisi wameweka vizuizi ili kuepusha msongamano ambao waweza kusababisha maambukizi ya COVID-19. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, asilimia ya maambukizi ilikuwa imefikia 17, yani kati ya watu 100 waliopimwa, 17 waligunduliwa kuwa na virusi vya corona. Kwa kuwa maambukizi yamesambaa sehemu mbalimbali za nchi, masoko kadhaa yamefungwa pale watu wanapokosa kufuata kanuni za kudhibiti COVID-19. Ni kwa ajili hii ndipo wasimamizi wa soko la wakulima la Kalerwe wanafanya kila juhudi kuhakikisha kanuni za kunawa mikono na kuvaa barakoa zinafuatwa. Ila si rahisi kwa watu kudumisha ule umbali wa kijamii.
Tufuddeyo
Tumezingatia sana sheria ambazo tumeweka hapa katika soko letu la Kalerwe. Tunapambana na ugonjwa. Ambaye havai barakoa afadhali tumpige.
oba kitubakuba.
Angalau mwitikio kwa kila mtu kuvalia barakoa unadhihirika katika soko kwa asilimia zaidi ya 98. Hali hii imewafurahisha sana wachuuzi.
Atasobola kunaaba ngalo ng'oyingira akatale
Asiyekubali kunawa mikono akitaka kuingia sokoni, huyo hatumruhusu.
muntu asiiga bantu bulwadde.
Wanawasaidia sana wateja wao ambao wengi wanataka kuchukua vitu kwa deni. Hii ni kwa sababu kwa sasa wengi hawaingizi kipato baada ya shughuli zao kusitishwa kwa ghafla. Lakini wafanyabiashara hao wanahofia kuwa hali hii itaporomosha biashara zao ndogo ndogo ikiwa kipindi cha zuio kitarefushwa kwa siku zaidi ya zile 42.
Wengine wananunua, wengine wanachukua ya deni. Sisi iko kwa loan. Kama wanakuja wanachukua vitu ya deni, business yangu napata makosa.
Kilio cha wachuuzi kwa serikali ni kutaka wapewe ruzuku ili kudumisha biashara zao, kwani wateja ni haba ikilinganishwa na siku zingine. Hii hasa ni kutokana na ukosefu wa usafiri wa umma kwa wateja kwenda sokoni.
Embeera ya COVID
Kutokana na COVID kazi ni kidogo kwa sababu wateja ni wachache kutokana na ukosefu wa usafiri.
tambula.
Hata hivyo, bei ya vyakula angalau ni nafuu, lakini mazao ya malimau, tangawizi na vitunguu saumu vinauzwa ghali kuliko siku zingine. Hii ni kwa sababu wapo wanaoamini kwamba bidhaa hizo husaidia mwili kujikinga dhidi ya magonjwa mengine na labda COVID-19 pia. Wauzaji barakoa nao wanachuma pakubwa kwa kuuza zile zinazotumiwa mara moja tu kwa siku. Kwa sasa watu 1023 wamefariki kutokana na COVID-19 nchini Uganda, huku 79,977 wakiwa wamegunduliwa kuwa na virusi vya corona baada ya kupimwa. Ijapokuwa kuna mtu amejiua baada ya kugunduliwa kuwa na virusi hivyo, kinacholeta matumaini na kuondoa mashaka na hofu ni kwamba zaidi ya watu 1600 wametibiwa na kupona ugonjwa huo katika kipindi cha wiki mbili zilizopita.